Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, katika sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha. Hapa studio katika siku ya leo tuna mgeni ambaye ni Bi Lilian Lihundi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Kubwa zaidi tunalokwenda kulizungumza ni kuelekea siku ya wanawake duniani, miaka 25 ya azimio la Beijing. Kama kwa mara ya kwanza unalisikia azimio la Beijing, lakini pia kuelekea katika miaka 25 yapo mengi haswa ambayo utayafahamu katika siku hii ya wanawake duniani na itaadhimishwa lini, lakini kwa Tanzania hapa kauli mbiu ikoje, lakini pia kwa duniani pia nao kauli mbiu ikoje. Miaka 25 tangu azimio hilo limewekwa mpaka sasa katika utekelezaji wa yale maazimio kama nchi, kama taifa, kwa sasa tumefikia wapi? Mimi ni Richard Steven, kwa upande wa pili tutakuwa na mwenzangu Shaban Mwanga. Wote kwa pamoja tunakwenda kuhakikisha kwamba unapata mengi zaidi kuhusiana na mada ambayo iko mezani katika siku ya leo. Karibu sana. Najua ni mara nyingine tena nakuja, lakini pia kwanza tuanze na majukumu ya TGNP.
Asante, nashukuru.
Lengo hasa la TGNP, mtandao wa jinsia Tanzania, uliundwa kwa ajili ya nini kabla ya kuelekea katika siku hii ya wanawake duniani ambayo miaka 25 ya azimio?
Asante sana. TGNP ambayo ni mtandao wa jinsia Tanzania, kama jina linavyojieleza kwamba ni asasi ya kiraia, lakini yenyewe hasa hasa inashughulika na masuala ya kuangalia kwamba kuna usawa wa kijinsia katika nchi yetu na makundi yote katika jamii, wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, wanaume wanaweza kufikia fursa katika hali ambayo ni ya usawa, ambayo haina ubaguzi. Tunajihusisha na kuangalia haki za wanawake, tunatoa mafunzo mbalimbali kuhusu usawa wa kijinsia, lakini kuhusu pia uwezeshaji wa wanawake katika njia mbalimbali. Tunafanya uchambuzi mbalimbali wa sera, bajeti na kuhakikisha kwamba zina mrengo wa kijinsia, lakini vile vile tunafanya ushawishi na utetezi na kuhakikisha kwamba tunafanya uchechemuzi katika ngazi ya jamii, kisha kwamba wananchi walioko katika ngazi ya jamii wanafahamu wajibu wao, wanafahamu haki zao, wanafahamu majukumu yao na wanashiriki kamilifu katika maendeleo ya nchi yao.
Naam, kama TGNP kwa yale ambayo mmekuwa mkiyatizamia, mnaona kwa Tanzania kwa sasa katika masuala mazima ya kuleta usawa, lakini pia katika masuala mazima ya kupinga vita ukatili wa kijinsia, nguvu zaidi ielekezwe wapi?
Kwa kweli tukiangalia hasa, nikirudi kwenye miaka 25 ya azimio la Beijing ambao tunaona kwamba ni muda mrefu, na azimio hili liliweka misingi ya usawa wa kijinsia, ambapo swala moja kubwa ambalo lilikuwepo katika ile maeneo 12 ilikuwa pia ni swala la ukatili wa kijinsia, kwamba kuhakikisha kwamba tunatokomeza, hata si kupunguza, tunatokomeza ukatili wa kijinsia. Na kama tunavyofahamu wote kwamba swala la ukatili wa kijinsia linarudisha maendeleo nyuma, linarudisha utu wa mwanadamu na pia linadhalilisha. Kwa hiyo na ni swala ambalo linaweza kuzuilika kama kweli 1/3 ya wananchi wote duniani kwa ujumla, wanawake ambao wana miaka kati ya 15 mpaka 49 wanakumbana na ukatili wa kijinsia, na ukiangalia ukatili wa kijinsia unaathiri sana hata uchumi wa nchi zetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema kweli tunatakiwa tukipige vita kama kweli tunazungumzia kupata maendeleo ya haraka haraka.
Kabla sikwenda kwa mwenzangu Shaban Mwanga, turudi kwenye mada sasa. Kuelekea siku ya wanawake duniani, miaka 25 ya azimio la Beijing. Kwanza azimio hili la Beijing chimbuko lake lilikuwa nini? Tuliazimia nini na Tanzania ilishiriki kwa namna gani?
Tukizungumzia azimio la Beijing, nafikiri watu wengi wanafahamu kwa sababu ndio hasa liliweka misingi ya masuala ya usawa wa kijinsia, lakini lilikuwa pia na chimbuko lake kama unavyosema. Kulikuwa na mikutano kama mitatu iliyotangulia ambayo ilikuwa inaangalia baada ya kuona kwamba mwanamke, mchango wa mwanamke katika masuala ya maendeleo ni mkubwa. Kwa hiyo pia katika dunia ikaona kwamba ni namna gani tunahakikisha kwamba kwanza tunatambua mchango wa mwanamke, tunauenzi mchango wa mwanamke, na pia tunahakikisha kwamba wanawake wanashiriki kikamilifu kwenye maendeleo ili kuweza kusukuma ili gurudumu la maendeleo kwa haraka haraka. Kukawa na mkutano ambao ulifanyika Mexico, ulikuwa unazungumzia masuala hayo ya wanawake. Kukawa na mkutano mwingine ulifanyika Copenhagen, alafu na mwingine ukawa ukafanyika Nairobi.
Na mkutano sasa wa nne ambao ulihitimisha ndio mkutano wa Beijing ambao uliweka vizuri sasa mambo sawa na misingi ya namna gani makundi yote katika jamii hususan wanawake waweze kushiriki kwa pamoja na wanaume katika kuleta maendeleo ya dunia nzima, kwa sababu pia dunia iliona kwamba kama hili kundi la wanawake likiendelea kubaki nyuma, maendeleo ya dunia yatasuasua sana.
Shabani Mwanga.
Asante. Tukibaki hapa hapo kwenye huo mkutano wa Beijing, pengine haya maazimio yalikuwa mengi, lakini hebu turudi kwa hapa nchini kwetu Tanzania, pengine tukianza na swala la usawa wa kijinsia na mambo mbalimbali ambayo yameonekana kama changamoto kwa wanawake mpaka sasa, pengine hali ipoje kwa mujibu wa takwimu zako labda?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Kama nilivyosema kwamba miaka 25 tangu mwaka 95 mpaka sasa hivi ni kipindi. Kama ni kijana ameshakuwa kijana mkubwa, akishamaliza hata degree ya pili, anaendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo ukiangalia ni muhimu sana kuangalia mafanikio kwanza wakati tukitafakari changamoto, kwamba kwa miaka yote hiyo kweli tumepiga hatua na lazima tutambue tumepiga hatua katika maeneo gani. Alafu ndio wakati tunatambua hatua tuliyopiga na tunajipongeza, ndio tuendelee sasa kuangalia, kutafakari changamoto na kuongeza kasi ya kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo tukiangalia maeneo ambayo tumefanikiwa, kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, kitu cha kwanza hata ile mapokezi ya Beijing katika ngazi za juu, nakumbuka kipindi hiko alikuwepo Mzee Mkapa, Rais Mkapa, ambaye alipokea sana wale watu ambao walienda, wanawake walienda Beijing, na kukawa na ile rudisha Beijing nyumbani, Bring Beijing Back Home, ambapo ukiangalia hotuba ya Rais Mkapa ilikuwa hotuba yenye nguvu sana ambayo inatia moyo sana. Kwa hiyo tulianza kutekeleza kama nchi. Na ukiangalia katika nyanja ambazo tumefanikiwa kama nchi ya Tanzania ni katika kuweka misingi kwenye sera, kwenye sheria na kwenye miundo ya kutekeleza usawa wa kijinsia. Tumekuwa na sera nzuri tu zenye mrengo wa kijinsia, tumekuwa na sheria nzuri zenye mrengo wa kijinsia na miundo mizuri ambayo inaweza kufikisha kwenye masuala ya mrengo wa kijinsia. Na pia ukiangalia kwamba hizi misingi au framework za maendeleo, kwa mfano dira ya 2025 iliingiza masuala ya kijinsia vizuri tu, na ukiangalia pia mkukuta wa kwanza, wa pili uliweza kuingiza masuala ya kijinsia. Kwa hiyo katika ile misingi na kuweka mazingira tulifanya vizuri. Tutakuja kwenye utekelezaji. Nimesema kwamba wakati tunasherehekea mafanikio lazima tutafakari changamoto na tuangalie namna gani ya kuongeza kasi katika kutekeleza. Lakini upande wa sheria, sera, tulikuwa tumeweka misingi mizuri. Tukiangalia pia kwenye upande wa huduma za jamii kwamba tukiangalia kwa mfano elimu, kwamba pia tumepiga hatua kwamba kipindi hicho mpaka sasa hivi tukiangalia kwamba tulikuwa tunaangalia sana ile usawa kwamba watoto wa kike na wa kiume waweze kupata nafasi sawa katika elimu ya msingi, yani kujiandikisha. Kwa hiyo tukawa tumefikia pia ule usawa, tumefikia ile parity Tanzania katika nchi ambazo si nyingi sana. Lakini sasa kama ninavyosema, tunatafakari pia changamoto, tuangalie unaweza ukafikia hatua ya usawa katika kuandikisha, lakini wanaomaliza changamoto zinazowakuta hapo katika mazingira hizo pia tutazijadili kama changamoto. Lakini ukiangalia pia wanawake katika ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi, pia ukiangalia tangu mwaka 95 mpaka sasa hivi tumepiga hatua. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunajivunia pia kuwa na makamu wa rais mwanamke ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ni nchi, si nchi nyingi ambazo zina makamu wa rais mwanamke. Lakini vile vile tumekuwa na nafasi kubwa ambazo zimeshikiliwa na wanawake. Kwa mfano spika wa bunge Mama Anne Makinda pia alishikilia hiyo nafasi, Mama Balozi Gertrude Mongella alishikilia nafasi ya kuwa spika wa bunge la Afrika. Ni vitu vya kujivunia, na tumekuwa na wanawake ambao ni viongozi wameshikilia nafasi si za kisiasa tu, nafasi mbalimbali, na wameonyesha kwa kweli utendaji mzuri sana katika hizo taasisi ambazo wameshikilia. Hayo ni maeneo ambayo tunasema ni mafanikio, lakini nasema pia angalizo kwamba tutatafakari changamoto. Lakini pia tukija kuangalia maeneo mengine kama uwezeshaji wa kiuchumi, Ni eneo ambalo lina changamoto, lakini pia ni eneo ambalo limefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia kwamba kuna sera nyingi, kuna mikakati mingi ya kumnyanyua mwanamke kiuchumi. Tuna mifuko zaidi ya 19 ya kuweza kuhakikisha kwamba tunamnyanyua mwanamke kiuchumi. Tuna sera ambazo nyingine hazijaingiza sana masuala ya kijinsia, lakini zinajaribu kuhakikisha kwamba vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, kuna ule mfuko wa maendeleo ya wanawake ambao ni ile 10%, nafikiri mnaifahamu, ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Zote hizo ni juhudi za kuhakikisha kwamba mwanamke ananyanyuka kiuchumi. Kuna mabaraza, yale baraza la kuwawezesha wanawake kiuchumi yameshuka mpaka ngazi ya chini kabisa. Zote hizo ni juhudi za kutaka kumnyanyua mwanamke kiuchumi ambazo tunazipongeza, kwamba tutakuja kutafakari changamoto, lakini lazima tukubali na tuangalie na tutambue juhudi ambazo tumezifanya kwa pamoja, kuanzia serikali, AZAKI, watu wa taasisi, nani, asasi, nani, private sector, pia wanazuoni, wote tumeshirikiana kwa pamoja kufikia hapa tulikofikia. Kwa hiyo ni vizuri wote kwa pamoja pia tutafakari changamoto ziko wapi ili tuweze kuongeza kasi ya kutekeleza.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kama unatufuatilia kwa sasa, tuko na Bibi Lilian Liundi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Mada ambayo iko mezani kwa sasa ni kuelekea siku ya wanawake duniani, miaka 25 ya azimio la Beijing. Ni kwa namna gani Tanzania imetumia miaka 25 hiyo katika kutekeleza lakini yale ambayo yalikuwa yameazimiwa katika azimio katika masuala mazima mbalimbali ya kijamii pia, lakini pia yatayo usawa na yahusuyo wanawake. Sasa ni wakati wako wa kutupigia simu kupitia simu nambari 0677 333 000 kama una maswali, lakini pia kama una ushauri, lakini pia kama una lolote la kuzungumza kuhusiana na miaka 25 hii ya azimio la Beijing, lakini pia katika kuelekea siku ya wanawake duniani.
Richard, kumekuwa na maadhimisho kadhaa ya hususan ya siku ya wanawake duniani, na pia tumekuwa na wadau mbalimbali kama hawa TGNP, wadau muhimu sana katika kushughulikia masuala mbalimbali ya wanawake, hususan pia na watoto.
Naam.
Lakini tumeona matatizo bado yakiwakumba wanawake na hata watoto pia. Sasa pengine kama kwa pamoja basi tunaona matatizo haya bado yanaendelea kushamiri. Pengine kuna mwarobaini ambao haujapatikana katika kuyazuia haya ambayo yanawakumba hususan wanawake na watoto.
Naam, kuna simu kutoka kwa mtazamaji Joshua kutoka Mwanza, naomba tumsikilize alafu tutarejea kwenye majibu ya swali lako. Naam, halo Joshua kutoka Mwanza.
Hello.
Naam, habari za saizi na karibu sana katika studio zetu za ITV.
Salama, habari ya asubuhi.
Salama tu, sijui za huko Mwanza.
Salama tu. Vipi hali?
Salama tu, karibu sana.
Asante. Kwa nini wanaume sisi hatuadhimishi siku ya wanaume duniani?
Naam, unasema
Wanaume hatuadhimishi siku ya wanaume duniani.
kwa nini wanaume hatuadhimishi siku ya wanaume duniani? Naam.
Najua kwamba wanaume,
Kwanza naomba tu hii siku ipo.
siku ya wanaume duniani haipo, isipokuwa kuna ile siku ya baba.
Father's Day wanasema.
Yes, hiyo ipo. Na siku ya wanaume duniani ni wajibu wa wanaume pia, kwa sababu mi najua kwamba hii siku ya wanawake haikuja tu, ni sisi tuliona changamoto zetu kama wanawake tukaweza sasa kupeleka hoja zetu mbele mpaka kuwa na siku ya wanawake. Kwa hiyo kama kuna hoja za msingi za kuwa na siku ya wanaume duniani, basi nafikiri ni wajibu wa wanaume kusema ukweli, wajitahidi waweze kufanya michakato kama sisi tulivyofanya kuwepo na hiyo siku.
Naam, tukielekea kwenye swali la mwenzangu alikuwa ameliuliza.
Naam, Bibi Lilian, mimi nataka siku moja hizi changamoto ambazo zinaripotiwa kila siku dhidi ya wanawake zinakomeshwa kabisa. Labda ni tuanzie wapi kama jamii?
Ni lazima kuangalia kwanza visababishi kwa kina, yani kwamba yani chanzo cha hizi changamoto ni nini. Kwa mfano tukichukulia changamoto ya ukatili wa kijinsia, kwamba changamoto ya ukatili wa kijinsia ina mambo mengi ambayo yanasababisha mila, desturi, mitizamo.
ambayo inamfanya mwanamke awe kama, yani inamdunisha mwanamke kwamba.
Naam, naomba nikukatishe kidogo, kuna simu kutoka kwa mtazamaji Ramadhani kutoka Morogoro. Ramadhani kutoka Morogoro, karibu.
Asante sana bwana. Mimi bwana nitaka uniulize sababu hapo.
Naomba uweke simu yako vizuri na uweze kupunguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kusikilizana vizuri kabisa.
Sawa sawa. Nitaka kugusia kwa mara hapo kuhusiana na harakati tunayoifanya kama wanawake.
Naam. Naam, tuendelee.
Kwa hiyo nilikuwa nimezungumzia kwamba mila, desturi, mitizamo ya jamii yetu kumfanya mwanamke awe kama raia wa daraja la pili, kwamba mtoto wa kike tangu anazaliwa kuna fursa ambazo najua kwamba wote wanazaliwa sawa na Mwenyezi Mungu ametuumba wote tukiwa sawa, lakini tunapozaliwa jamii yetu inaanza sasa kutenga kwamba huyu anastahili hili, hii haki ni ya huyu, hii haki si ya huyu. Kwa hiyo bahati mbaya mtoto wa kike anafanywa kama raia wa daraja la pili. Haki nyingi ambazo zinamhusu mtoto wa kike anakuwa anakosa. Kwa mfano kama familia ambayo haina uwezo, utakuta mtoto wa kike anaambiwa huyu hawezi kwenda kusoma, huyu ataolewa tu, huyu hawezi kupewa ardhi, huyu ataolewa tu, huyu hawezi kupewa rasilimali za familia, huyu ataolewa tu. Hata saa nyingine kwenye mazungumzo ambayo ya kifamilia anaambiwa huyu sio mrithi, tusimhusishe kwenye hayo mazungumzo. Kwa hiyo hayo yanamtenga yule mtoto wa kike na yanaanza kumfanya kwamba kumdunisha, yani asiwe sawa na yule mtoto wa kiume. Kwa hiyo hiyo peke yake ndio inaendeleza hiyo mifumo ambayo mpaka ikifika mwisho masuala ya ukatili wa kijinsia yanaendelea, kwamba huyu mtoto wa kike unaweza ukamfundisha tu kwa kumpiga, huyu mwanamke unaweza tu ukampiga, huyu mwanamke tu unaweza ukamdhalilisha, kitu ambacho si sawa. Kwamba kama kweli tunataka kujenga jamii yenye usawa, kama kweli tunaheshimiana, kama kweli tunapendana, huwezi ukamdhalilisha mwenzako, huwezi ukampiga mwenzako, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Lakini hiyo ni kisababishi kimoja. Kuna kisababishi pia cha masuala ya uchumi. Masuala ya uchumi pia yanachochea ukatili wa kijinsia, sababu mwanamke au msichana ambaye ameenda shule vizuri, akaweza kuwezeshwa kiuchumi vizuri, namna ukatili wake wa kijinsia atakaopata ni tofauti na si kiwango kile. Tuzungumzie kama mimba za utotoni. Mtoto kama amepata nafasi ya kusoma mpaka akafikia umri wa miaka 20, 21 anamaliza chuo kikuu, tayari ushamwepusha na mimba za utotoni kwa njia moja au nyingine, lakini asipoweza kupata hiyo nafasi hata ya kusoma, kwa hiyo ina maana kwamba tayari ushamweka kwenye mazingira ya kupata mimba za utotoni akiwa mdogo sana, hata kwenye umri wa miaka 13, 14. Kwa hiyo hivyo visababishi ambavyo vya kiuchumi, vya kimila na desturi, hivyo vyote vya kimitizamo vinasababisha ukatili wa kijinsia uweze kuwa unaendelea. Lakini nasema kwamba ukatili wa kijinsia unazuilika kwa sababu kama jamii nzima, wanaume wakielewa, wale ambao wanaendeleza ukatili, najua kwamba pia kuna wanaume wanafanyiwa ukatili, lakini wote tukielewa, watoto wetu tukawafundisha, tukawalea katika mtizamo wa kuelewa, kuondoa hayo mawazo mgando ya kufanyiana ukatili, na tukaondoa hizo mila za kumfanya mwanamke kuwa kama raia wa daraja la pili, tutapiga hatua katika kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Naam, tunajua kunapokuwa na maadhimisho kama haya kila mwaka huwa na kauli mbiu. Labda kwa mwaka huu kauli mbiu inasemaje kwa hapa nchini lakini pia na dunia nzima kwa ujumla?
Kimataifa, kauli mbiu inazungumzia kwamba kila mmoja kwa ajili ya usawa, each for equal, kwamba kila mmoja lazima anahusika kwa njia moja au nyingine kujenga huu usawa tunaozungumzia kimataifa.
Hiyo kimataifa.
Lakini kitaifa tunazungumzia kwamba kujenga kizazi chenye usawa kwa ajili ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Ni kauli mbiu nzuri sana ambayo inatupa wajibu kila mtu kwamba sisi tukiweza kujenga kizazi chenye usawa, sisi wa Tanzania na kila mmoja wetu, ina maana kwamba tutatengeneza Tanzania nzuri ya baadaye ambayo ina usawa, na ikishakuwa na usawa itakuwa na maendeleo endelevu.
Unahisi ni hatua ipi sana ni muhimu katika swala zima la kujenga kizazi chenye usawa?
Kujenga kizazi chenye usawa, mimi ninachokiona ni kwamba ni kauli mbiu nzuri kwa sababu inaturudishia wajibu kila mmoja. Ukiwa nyumbani kwenye familia unajengaje kizazi chenye usawa? Nilikuwa nazungumzia kuhusu tunavyowalea watoto wetu tangu wakiwa wanazaliwa.
Huo ni wajibu wetu kama wazazi kuhakikisha kwamba tunajenga kizazi chenye usawa, watoto wetu wa kike na wa kiume wote tunawafanya wanakuwa sawa, na kila mmoja anajisikia, tunawashirikisha kwenye mambo mbalimbali, tunawapa fursa sawa. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama wazazi kujenga kizazi chenye usawa. Lakini jamii pia inapofikia kwamba kwenye masuala ya fursa, masuala ya maamuzi, kwamba wanawake, wanaume, watu wenye ulemavu, vijana wote wakashiriki kwa pamoja, ndipo tutajenga kizazi chenye usawa. Nichukulie tu mfano mdogo tu, wakati zoezi la kurasimisha ardhi linaendelea. Lile zoezi la kurasimisha ardhi lilikuwa linatakiwa lifanyike sana kwa mrengo wa kijinsia, kuhakikisha kwamba yani ni kwamba ni juhudi mahususi kwenye vijiji kuhakikisha kwamba ardhi inayorasimishwa inarasimishwa kwa kuangalia usawa wa kijinsia. Kama ni ardhi haitarasimishwa kwamba mtu hatakuja tu akaandika jina lake peke yake, ataandika jina lake na la mke wake, kutakuwa na ile co-ownership. Lakini kuangalia pia vijana wetu pia tunapo allocate maeneo kwenye ya ardhi kama ni za vijiji, vijana wetu wanapata nao pia, kuhakikisha kwamba hata watu wenye ulemavu wanapata pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo jamii ikiwa inazingatia, vinatusaidia sana kuharakisha masuala ya usawa wa kijinsia pia. Tukiangalia pia hata tunapozungumzia masuala ya ujumuishi katika masuala ya fedha, financial inclusion, kwamba hata taasisi binafsi, mabenki yanavyotengeneza hizo package za kutoa mikopo, wanaangalia kwa jicho la kijinsia, mahitaji ya wanawake, mahitaji ya vijana, watu wenye ulemavu, uwezo wao. Yani sio kuweka tu kitu kimoja ambayo ni suti moja ambayo wanafikiria kila mtu itamtosha.
Naam, hivi karibuni kumekuwa na matukio ambayo vyombo vingi vya habari vimekuwa vikiyaripoti, matukio ya unyanyasaji wa kijinsia. Unasikia mpenzi mmoja amemuua mpenzi mwingine. Matukio yamekuwa mengi sana hivi karibuni. Nyinyi kama TGNP, haya matukio, wingi wa matukio haya mnayaangalia jamii, mnahisi ni njia ipi hasa sahihi itumike zaidi kwa kupunguza idadi ya matukio haya?
Haya matukio yanatisha na ni matukio ambayo yanatakiwa tusiyachukulie kirahisi. Ni lazima kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Kuna nafasi ya serikali kwamba sheria zetu zikoje, zinafanyaje kazi, kuhakikisha kwamba tunakomesha hivi vitu, kwamba mtu anapofanya tukio, kuna tukio liliandikwa kwenye gazeti, mtu anapofanya tukio la kuua alafu akapigwa faini ya 300,000, sio sahihi.
Naam.
Kwa hiyo serikali inatakiwa pia isimame kwenye nafasi yake na kuhakikisha kwamba sheria kweli zinakuwa sheria ambazo zina nia ya kutokomeza. Sababu pia tunatumia hela nyingi sana za serikali katika masuala ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Tukiangalia tu MTAKUWA, kutekeleza MTAKUWA ni mabilioni ya pesa. Kwa hiyo tungekuwa hatuna ukatili wa kijinsia, tusingekuwa na haja ya MTAKUWA, hiyo hela ingekwenda kwenye mambo mengine ya maendeleo. Lakini tukiangalia pia jamii nayo pia ina wajibu kwamba matukio kama yanayotokea kila wakati, huyu kamuua huyu, huyu kamjeruhi huyu, jamii inakemeaje? Jamii ina nguvu. Jamii ikikemea na ikasema hiki hakikubaliki kwenye jamii yetu, na atakayefanya kitu kama hiki kwenye jamii yetu, sisi jamii yetu haitamkubali. Hayo mambo yangepungua sana, lakini jamii nayo inakuwa inanyamaza kimya. Lakini pia wanawake na wanaume pia kuangalia vile viashiria vya ukatili na kuweza kuvikataa vikiwa bado viko mapema, lakini kubadilisha pia mitizamo, yani ile kuona tu kwamba huyu kwa sababu si ni mke wangu, ni mpenzi wangu, naweza nikamuua tu kwa sababu ya wivu wa mapenzi au ni hiyo kitu sio sahihi kabisa yani.
Shukrani sana.
Lakini tuangalie pia swala la mazingira ya kiuchumi, mazingira ya kiajira na nini. Watu wana vitu vingi sana wamebeba kichwani.
Bi Lilian, kuna dhana inasema kwamba elimu hii hususan ya kijinsia inasambaa zaidi mjini, lakini vijijini ambapo inasemekana na waathirika ndio wapo wengi zaidi, elimu hii haipo. Pengine hili linalozungumzwa lina ukweli?
Lina ukweli kwa kiwango fulani, lakini pia naweza kusema kwamba halina ukweli sana, kwa sababu asasi za kiraia pia ziko mpaka vijijini na zimeeneza sana hiyo elimu ya ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile hata serikali ukiangalia swala la MTAKUWA, zile kamati zimeenda mpaka chini kabisa kwenye vijiji. Lakini vyombo vya habari kama ITV inasikika kila mahali. Kwa hiyo pia elimu inakwenda. Sema tu tuzungumzie kwamba tunapofanya hizi mikakati za mawasiliano tuangalie na aina ya watu, kwa sababu watu vijijini pia wana shughuli nyingi, Kwa hiyo hizo taarifa atazipataje? Kama anaenda kutoa elimu na itisha mkutano, naita watu wachache hapo kwenye mkutano, pia elimu haitafika kwa watu wote. Lakini kama natumia kwenye television, si watu wote wana television. Kwa hiyo lazima tuangalie mikakati yetu ya mawasiliano kwenye kutokomeza ukatili wa kijinsia inakwendaje ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia natamani pia serikali ibebe pia hilo jukumu la kutoa elimu kwa kiwango kikubwa pamoja na kushirikiana na wadau wengine.
Na katika hayo maadhimisho sasa, hebu tueleze kidogo kwamba katika maadhimisho nadhani tupo katika safari ya kuelekea kwenye kilele, ni shughuli gani zinaendelea hapa katika kuelekea kwenye kilele?
Kuna shughuli nyingi sana ambazo zinaendelea na kama tulivyoona kuanzia tarehe 25, 26 kumekuwa na uzinduzi wa mtandao wa wanawake viongozi wa Tanzania wa Afrika tawi la Tanzania, ambao wanawake wengi sana walishiriki pale Dodoma, wakazindua huo mtandao. Ni katika juhudi za kuhakikisha kwamba wanawake wanaingia kwenye meza za maamuzi ili maamuzi na yenyewe yanayotolewa katika nyanja mbalimbali yawe na mtizamo wa kijinsia. Lakini tumeona serikali pia ikizindua kuelekea kwenye siku ya wanawake duniani, ilikuwa tarehe 27, ambako wadau wengi sana walishiriki kwenye hilo tukio. Kulikuwa na mjadala mzuri sana kuhusu masuala hayo hayo ya Beijing, tuko wapi, tumetoka wapi, tunaelekea wapi. Kwa hiyo kuna huo mlolongo, kutakuwa pia na kilele cha kuadhimisha ambayo kitafanyika na serikali, lakini pia asasi za kiraia nyingi sana zimeandaa matukio mbalimbali. Kuna Women Fund Tanzania wana tukio tarehe 4, kuna Legal and Human Rights Center nao wana tukio. Sisi mtandao wa jinsia pia tuna matukio. Kuna tukio la masuala ya usalama ambalo limeandaliwa pia na UN Women na taasisi ya Mwalimu Nyerere. Kuna vitu vingi sana vinaendelea sasa hivi. Kinachofurahisha kwamba mpaka private sector wameitambua hii siku, na tunasema kwamba huu mwezi mzima wa tatu ni mwezi wa kuenzi juhudi na michango ya wanawake. Kwa hiyo hata private sector wameandaa matukio mengi sana. Ukienda kwenye ofisi mbalimbali, wana matukio mbalimbali ya ndani ya ofisi yao ya kuenzi wafanyakazi wao wanawake na michango yao kuitambua, lakini pia wana matukio hata ya nje ya ofisi ambayo wanafanya pamoja na jamii. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapiga hatua, na hii elimu ni muhimu sana kwa sababu matukio yanapokuwa mengi, watu pia wanapata hiyo message kwa wingi sana, na inasaidia, inaingia kichwani.
Na hayo matukio ambayo yanaendelea yanafanyika katika sehemu za wazi ama yanafanyika kwenye kumbi ambazo si kila mtu anaweza akafuatilia?
Mengi yanafanyika kwenye kumbi za ndani na maeneo ya wazi. Kwa mfano, mtandao wa jinsia Tanzania tumeandaa maadhimisho haya katika maeneo zaidi ya 30 ambako tuna vituo vya taarifa na maarifa katika ngazi ya kata kabisa, ambako wataadhimisha maadhimisho hayo, watashirikiana na wadau wengine mbalimbali, maafisa maendeleo ya jamii na wananchi wenyewe kwa ujumla katika zile kata. Kwa hiyo huko tunajua kwamba elimu itakuwa imefika katika ngazi ya jamii kabisa. Lakini tuna hizi gender club ambazo na zenyewe ziko maeneo mbalimbali. Tuna gender club zaidi ya 30 ambazo zimesambaa pia maeneo mbalimbali nchini Tanzania, na zenyewe zitaadhimisha, zitatafakari kwenye kuelekea siku ya wanawake duniani, na hata baada ya hizo tarehe 8 wataendelea na maadhimisho katika kujadili na kuendelea kuhakikisha kwamba wasichana pia wadogo nao wanaingia kwenye hii mijadala na wanaanza kuelewa pamoja na wavulana. Kwa hiyo mambo ni mengi, hata vyuo vya elimu ya juu kwenye tuna majukwaa ya vijana wanawake, Young Feminist Forum katika vyuo vikuu, na wenyewe wataendelea kuadhimisha. Kwa hiyo ni mlolongo na mtiririko wa matukio mbalimbali.
Naam, zungumza na Watanzania sasa kuhusiana na kizazi chenye usawa kwa ajili ya maendeleo ya sasa na baadaye.
Watanzania wenzangu, kiukweli hii dhima ya kizazi chenye usawa kwa maendeleo ya sasa na baadaye ni wajibu wetu sote. Yaani kila mtu mahali alipo, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba haya masuala ya usawa wa kijinsia ni masuala ya maendeleo, na tumeona hata katika takwimu mbalimbali kwamba kwa kuto kuzingatia haya masuala tunapoteza sana. Tunapoteza pato la taifa kwa kiwango kikubwa, na vile vile maendeleo yetu yanakwenda pamoja, yanakwenda taratibu. Ukiwa na wananchi wako ambao ni zaidi ya 51% alafu wasishiriki kikamilifu kwenye maendeleo, maendeleo yanaenda taratibu sana. Hata familia Zile familia ambazo zinahusisha watoto wote wa kike na wa kiume, mama na baba wanashirikiana kwenye kutoa maamuzi na kupanga maendeleo ya familia, hizo familia zinakuwa na maendeleo zaidi, yanakwenda kwa haraka zaidi kuliko zile familia ambazo kila mmoja anajipangia cha kwake. Hizo familia na zinakwenda taratibu, na ikianzia kwenye ngazi ya familia inakwenda kwenye ngazi ya jamii, inakwenda kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo hiyo ndio sana hii dhima inazungumzia kwamba kila mmoja atimize wajibu wake katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza Tanzania inayozingatia usawa wa kijinsia kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu.
Asante sana. Na mtazamaji wa ITV, tulikuwa na Bibi Lilian Lihundi, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa jinsia Tanzania. Kubwa zaidi tulikuwa tukizungumza kuelekea siku ya wanawake duniani, miaka 25 ya azimio la Beijing. Yapo mengi haswa ambayo tumeyazungumza katika siku ya leo. Kufikia hapa ndio sehemu ya mwisho ya kipindi cha Kumekucha, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.